President William Ruto is currently attending an interdenominational church service celebrating the 20th anniversary of the National Church Council in Rotian, Narok County. The head of state, who has been accompanied by a host of ODM leaders led by the party's national chair, Gladys Wanga, is expected in Homa Bay later today as the chief guest of the GENOWA Governor's Cup. The Narok church service is being presided over by Bishop Simon Ole Simpai. Let's listen in.
Ndio nimewakataza kwanza maneno ya watoto ya shule wawachane naye, waendelee na fitina ingine, lakini ya watoto wa shule we don't want. Ama namna gani jameni? So mimi sitaki kusema kuzidi hapo, sitaki kusema sana kwa sababu leo tuko kanisani, Bishop anaweza kutukosoa, lakini sitaenda sana, nitakuwa hapa tena kwa sababu tuko na kazi zingine ambazo tutakujia hapa Narok. Si namna hiyo? Bado tumeketi chini na hawa viongozi. Senator Ledama amesema watu wa Narok ni watu wa bidii, shida wako naye ni barabara, si ni kweli? Na nimeweka mpango kamili kwa sababu mimi naelewa ya kwamba tunahitaji barabara zaidi Kenya. Ndio mulisikia nikatangaza kwa State of the Nation Address, nikasema tunahitaji kujenga barabara kilomita 28,000 mpya Kenya. Na sio tu kujenga, pia nikatoa vile tutajenga hiyo barabara na mahali gani pesa tutatoa ya kujenga hiyo barabara. Na ndio tumeanzisha National Infrastructure Fund, tumeanzisha Sovereign Wealth Fund ambayo itatusaidia kukusanya pesa kutoka budget, kutoka privatization, kutoka private sector, kutoka public private partnerships ambayo itatusaidia kujenga mabarabara hizo. That is how we are going to move Kenya from a third world to a first world country. Wale wanapingana na mimi ati first world haiwezekani, watuambie mpango yao ni gani. Nilisikia mwingine juzi anasema ati oh, hatutaki mambo ya Singapore, hatutaki mambo ya Korea, ati heri Somalia. Sasa mimi nauliza kweli hiyo? Anyway, tafadhali muwaombee hawa watu, nahitaji maombi. Asante Biblia, asante Bishop kwa kunipatia Biblia. Biblia mimi nahitaji hiyo Biblia kabisa kwa sababu so ndugu zangu watu wa CCI, mimi nimefurahi sana kuwa kati yenu, na CCI iko na uhusiano mkubwa na AIC mahali kanisa nimelelewa. Mmeona vile mnaimba ni vile tunaimba huko AIC. Sitaki kusema ilitokea maneno gani ikakuwa sisi. Lakini AIC na CCI ni mapacha, si ndio? So nasema asante sana kwa kutukaribisha, nawatakia heri na tunawatakia baraka ya Mungu. Mimi nimetembea na members ya family yangu, watoto wangu wako hapa, wasimame. Najua saa zingine unaweza kutembea watu wanaona tu. Huyo mfupi huyo ndio msichana wa kwanza anaitwa June. Huyo kijana mrefu huyo anaitwa George. Na huyo George ni rubani na pia anafanya maneno maneno hapo. Na huyo Nicholas ni wakili pia anashughulika na mambo yake. Kwa hivyo asanteni sana. Mimi nawatakia heri na nawatakia baraka ya Mungu. Thank you very much.